Okay bana, yo makulu boy, check up timeline now, call me Nick Man is my name, check me to Instagram and Twitter natumia Nick Man is my name, that's Msafi Media. Zidi kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata bonge moko la info zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha bongo, lakini pia nje ya bongo. That's what we say. Bana, tumekuja kumaliza story na info ambazo zimekuwa zina trend zaidi kwenye media mbalimbali za kijamii kama vile Instagram pamoja na Twitter, baada ya kuwa mwanamuziki pamoja na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, hapa si mwingine bali namzungumzia Tanasha Donna, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kipande cha Afrika Mashariki, yani East Africa, lakini pia Africa at particular, do not what I'm saying. Na kama jinsi ambavyo unavyotambua kwamba jana aliweza kuwasili kipande cha Bongo pale maeneo fulani hivi ya Mwalimu Nyerere International Airport, na baada ya kuwasili kile kipande cha airport, basi kulikuwa na maswali mengi sana ambayo bidada Tanasha Donna alihitaji kuweza kuyajibu, na waandishi wa habari waliweza kumhoji maswali mengi kinoma, lakini na yeye pia aliweza kuyajibu maswali hayo. You got what I'm saying? Sasa bana, leo Tanasha Donna ameweza kuweka wazi ili kumaliza tofauti na info kibao ambazo zilikuwa zinazungumziwa zaidi na Watanzania kwenye media mbalimbali za kijamii kwamba Tanasha amefika Bongo, amekuja kwa lengo la kuweza kumleta mwanaye ili kuweza kummeet na Diamond Platnumz, lakini pia amefikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini pia wanasema kwamba gari ya Diamond Platnumz ndio ambayo ilikuja pale airport na kumchukua, na mpaka sasa hizi wa Bongo wanaamini kwamba gari ya Diamond Platnumz aina ya Prado nyeusi ndio ambayo ilihusika kumchukua pale na kumpeleka nyumbani kwa Diamond. Mara wakasema kwamba begi la Tanasha limeweza kuonekana chumbani kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So ni info ambazo leo Tanasha Donna ameweza kuziweka wazi, lakini pia ameweza kuziweka sawa ili kuweza kuwapa kila ambacho wabongo wanakiamini kuweza kuona kwamba sio kweli ama ni kweli. Sasa Tanasha baada ya kufanyiwa mahojiano fulani hivi, yalikuwa ni mahojiano fulani hivi ya chapu chapu, ambapo aliweza kuuliza swali na mwandishi fulani hivi wa habari, lakini yeye aliweza kuweka wazi kwamba yeye amekuja Tanzania kwa lengo la kutengeneza video na mwanamuziki mwenzake aitwaye Nandy the African Princess, na wala hakuja Bongo kwa lengo la kuweza kumleta mwanaye ili aweze kumeet na Diamond Platnumz ambaye ndiye baba yake mzazi na mwanaye na show kama hizo. So amewambia kwamba laiti kama ningelihitaji kuweza kumleta mwanangu kwa Diamond Platnumz, nahisi kama vile haina maana kubwa sana, kwani Diamond anakuja Kenya kila siku ana meet na mwanaye, so kuna haja gani tena ya kuja naye hapa Dar es Salaam ili aweze kumuona? Mimi nimekuja hapa kwa lengo la kuweza kutengeneza video na mwanamuziki mwenzangu aitwaye Nandy the African Princess. Dasi mchongo ambao ameweza kuweka wazi Tanasha Donna baada ya kufanyiwa interview ama kuhojiwa na waandishi wa habari kipande cha Dar es Salaam for today. So ni kitu ambacho wewe unapaswa kuweza kuamini, hicho ndicho ambacho ameweza kuweka wazi Tanasha, mwanamuziki huyo, lakini pia mzazi mwenza wa mwanamuziki Diamond Platnumz. You got what I'm saying? Yeah baby, yeah baby. Sasa lakini pia Tanasha ameweka bayana kabisa kwamba kitu ambacho yeye ameweza kufunga safari toka pande za Kenya mpaka pande za Bongoland, the main purpose ilikuwa ni kuweza kufanya video, lakini pia watu walipenda kuweza kutambua kwamba ni kweli Tanasha alifikia kwa Diamond Platnumz. Baada ya kuwa ameulizwa swali kama hilo, Tanasha aliweza kujibu wazi kwamba yeye hakufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz kama jinsi ambavyo watu wengi wanaamini kwamba amelala kwenye chumba cha Diamond Platnumz ama amelala kwenye nyumba ya Diamond Platnumz kama venye ambavyo wabongo wana trust. Unajua bana, wabongo wanaamini kwa 500% wala sio 100%. Wanaamini kwa 500% kwamba Tanasha Donna amefika nyumbani kwa Diamond Platnumz na mizigo yake yote ilifikishwa kwenye chumba cha Diamond Platnumz. Ndio jinsi ambavyo watu wengi wanaamini, particularly wabongo. I doesn't mean kwamba Watanzania make ni watu fulani hivi wakupenda kuchombeza chombeza kupata info na show kama hizo. So Tanasha yeye amekanusha taarifa hizo ambazo watu wengi wanaziamini kwamba ni kweli alikuja Bongo kwa lengo la Kumleta mwanaye ili kuweza kumeet na Diamond Platnumz ambaye ndiye baba wa mtoto wake. You got what I'm saying? So ni issue ambayo ameiweka bayana kabisa, lakini issue ambayo ameiweka wazi na taarifa ambazo walikuwa watu wengi wanaziamini kwamba gari ya Diamond Platnumz ndio ambayo ilikuja pale airport na kumpokea Tanasha, alafu zeni ikampeleka pale nyumbani kwa Diamond Platnumz maeneo fulani hivi ya Mbezi Beach, kipande kile cha Dar es Salaam. So ameweza kukanusha kabisa, lakini pia na taarifa nzima ambayo ilikuwa inazungumziwa kwamba begi la Tanasha limeweza kuonekana chumbani kwa Diamond Platnumz, pia ameweza kukanusha kwamba sio kweli na wala yeye hajalala kwenye nyumba ya Diamond Platnumz na wala hajalala single bed wala single room na Diamond Platnumz. So ni kitu ambacho ameweza kukiweka wazi mwanamuziki Tanasha kutoka pande za Kenya, ambaye pia ni mzazi mwenza wa mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kipande cha Bongoland, lakini pia East Africa in particular, but likewise kipande cha Africa and overall the world. That's what we know, my guy. So ni kitu ambacho amekiweka wazi kabisa. So wabongo jamani, please naomba tuamini kwa hiki ambacho Tanasha amekiweka wazi, lakini pia Diamond naye aliweka wazi kabisa kwamba taarifa zinazozungumziwa na wabongo ama na Watanzania kwamba Tanasha amekuja Bongo kwa lengo la kuweza kumleta mwanangu nimuone, ni taarifa ambazo sio rasmi, ni incomplete informations. That's what Diamond aliweza kuweka wazi baada pia ya kufanyiwa interview na kuhojiwa na vituo mbalimbali vya habari for today. So Tanasha ameweka wazi, amekanusha taarifa hizo, na bado Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava kipande cha Afrika, lakini pia duniani atipatikwa, naye ameweza kukanusha. So ni kitu ambacho kinasadifu kabisa kwamba wabongo ama Watanzania muna haja ya kuamini kwa hiki ambacho kimeweza kuzungumziwa na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. So it may be a fact na sio kwamba maybe ni habari fulani hivi ambazo zina trendi na show kama hizo, you got what I'm saying. So Diamond ameweka wazi, Tanasha pia ameweka wazi. Sasa tunafeli wapi kutokuamini kwamba kila ambacho kina trend kwamba Diamond maybe ameweza kusleep single bed na bidada Tanasha ambaye ni mzazi mwenza? Yes, so tuna haja ya kuamini hicho ambacho kimeweza kuzungumziwa na hawa watu wawili. That's what we must believe. You got what I'm saying. Sasa watu wengi wanajua bana, kibongo bongo, unajua unaambiwa kwamba ni ngumu sana kumwaminisha Mtanzania kuweza kuamini kile ambacho umezungumza kwamba kina ukweli ndani yake. Ni ngumu kinoma, just what you must believe. Yani Mtanzania akiamini kitu I say, yani inakuwa ni ngumu sana kuweza kumtoa kwenye stage moja na kumsendi kwenye another stage. Ni very very difficult. That's what we must believe. You got what I'm saying? Ni ngumu kinoma sana make wabongo wengi bana, tunafahamu tena watu fulani hivi ambao wanapenda sana kuchombeza chombeza vitu sana. Wanapenda sana kuinspire, kufanya vitu kibao, something like that. Sasa mpaka it may be mpaka this time kwamba kuna watu bado wanaamini kwamba Tanasha amelala kwa Diamond Platnumz, Tanasha amelala single room na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, make wamekuwa wana evidence fulani hivyo ambazo wenyewe zinawafanya waweze kuamini kwamba Tanasha ameweza kulala single room na Diamond Platnumz. Na kama una kumbukumbu njema kwamba kuna picha fulani hivi ama video fulani hivi ambayo ilikuwa ikionekana kwamba Tanasha ama Diamond Platnumz alikuwa ndani ya chumba chake ambapo alikuwa amekaa na mwanaye kwenye kitanda wakiangalia movie fulani hivi za katuni. Sasa watu wamejenga hoja kwamba ni nani ambaye aliweza kuwachukua ile video Diamond Platnumz pamoja na yule mwanaye walipokuwa ndani ya bedi ama ndani ya room wakiangalia zile picha za katuni na mwanaye kwenye kitanda. So ni kitu ambacho wabongo wengi wamejenga hoja kwamba it may true kwamba bidada Tanasha ndiye ambaye aliweza kuchukua ile video, alafu zeni ina prove kuwa kumbe aliweza kufikia kwa Diamond Platnumz, lakini pia aliweza kufikia kwenye chumba cha mwanamuziki Diamond Platnumz. So ni issue ambazo zinazungumziwa zaidi, lakini tayari Tanasha pamoja na Diamond wao wameweza kuweka wazi taarifa hizo kwamba hakuna ukweli wowote kuhusu kile ambacho
Kinazungumziwa kwamba Tanasha amefikia kwa Diamond Platnumz ama Tanasha amekuja kwa lengo la kumleta mwanaye ili kuweza kumeet na Diamond Platnumz. Kwa hiyo inapaswa tuweze kuamini kwamba hicho ambacho kimezungumziwa hakina ukweli ndani yake, bali ni propaganda tu na show za watu ambazo wanatuendesha kwenye mtandao ya kijamii. That's what we must believe. Oya, mimi naitwa Nick Money, check me to Instagram, Twitter and Facebook. That's Msafi Media, zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata info na habari kibao zote ambazo zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. That's back with us. Keep enjoy right now.